Basi bana, tunaendelea pale pale ambako tulikuwa tumeishia. Tumemaliza Nokdu anaondoka huko akiwa anawaza kwamba huyu mzee ana issue gani muhimu na yeye. Sasa muda huu alikuwa akielekea katika chumba kile ambacho huwa analala siku zote. Alipofika pale akafurahi sana kuona kwamba viatu vya Dongjo vipo karibu kabisa na viatu vya Engdu, kumaanisha kwamba Dongjo yuko ndani baada ya siku kadhaa ambazo wamegombana mpaka Dongjo akagoma kabisa kuja kulala humo. Sasa yuko mule ndani anaelewa kabisa kwamba Dongjo hawezi kulala bila mwanga. Kwa hiyo akamwosha vikendo na nini, akaziba yale madirisha ili binti asijisikie vibaya kabisa na usiku uweze kwenda vizuri. Sasa akiwa anafanya hivyo, Dongjo akaambia bana, emu usinifanyie mambo kiasi chani, usifanye vile unanijali sana tu mimi sivitaki. Sasa Nokdu aka ameshindwa kabisa kujizuia. Anaambia bana, mimi kabla ya kuelezea kwamba eti anampenda, binti ajifanya kama vile amelala kabisa. Kwa basi ikabidi Nokdu amwache tu. Lakini asubuhi ilipofika, wakati Nokdu akawa amelala sasa, Dongjo ikawa zamu yake kumtazama Nokdu. Amemwangalia pale lakini anajiambia kwamba siwezi, siwezi, siwezi kwa kweli. Kisha akaondoka. Basi baadaye kuja kuamka Nokdu, kufika kule nje akamkuta Engdu kwanza anacheza na vile vifaranga ambavyo alikuwa amemzawadia Dongjo. Lakini juu ya hapo wale masoja wa pale kijijini wanasherehekea kweli kwamba leo ni siku ya Dano. Sasa akauliza kwamba Dano ndo nini? Wanaambia bana, Dano ni sherehe ya siku ya 5 ya mwezi wa 5, ambapo hapa wanawake waga wanajipamba jipamba vizuri afu wanajiweka sawa kwa matumaini kwamba atakutana na mtu ambaye atakuwa ni mpenzi wake wa maisha. Japokuwa kwetu sisi wajane waga i play out sana, lakini sherehe ni sherehe tu, kwa ni lazima tuendelee kuembrace. Kwa aliposikia hivyo Nokdu akaamua basi kumuinvite Dongjo baadaye kuja kukutana naye kwamba basi kwa sababu ni sikukuu ya Dano, hebu basi tukafanye mambo pamoja na nini. Lakini Dongjo akasema hapana, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Yaani haitakuwa na point kabisa, itakuwa pointless. Kwa hiyo Nokdu akaamua muulize, au Yulmo ndo sababu ya kwamba kwa nini hutaki kuendana na mimi kule ambako mimi natamani uende? Dongjo anambia ndio, hiyo ndo sababu, kisha kaondoka zake. Kwa hiyo Nokdu akaishia kuwa na huzuni tu. Basi bana, upande wa pili ilikuwa ni Yulmo. Alikuwa pale anapika pika na nini, akaandaa saa mpe yule soja yake anaitwa Park Dan Ho test ya kitu ambacho alikuwa anakipika. Lakini wakati anataka ampe tu, akashangaa kama kuna kimtu kinajileta. Ilikuwa ni Kaengdu. Kumbe kinusanusa huko harufu kutoka kwamba hapa chakula kizuri kinapikwa. Kwa ikabidi jamaa amlishe tu. Kabla hajagundua, binti alikuwa ashamaliza kila kitu ambacho alikuwa amekipika pale. Ibakia kipisi kimoja tu. Sasa anataka amlishe tu hivi. Akamwambia hapana, hicho mambo kipike kwa ajili ya kakangu. Ah, hapana, kwa ajili ya dadangu. Lakini hilo jambo Yulmo hata kulitilia maanani kwamba kwa nini alifanya vile. Huku Nokdu alikuwa tayari ameelewa, maana ilikuwa tayari ni jioni na ametoka zake katika ile sherehe ya Donodano pamoja na wale maaskari. Sasa akafika pale nyumbani baada ya kulewa, hana wasiwasi wala nini, kachukua taulo lake anataka aende kujifuta nini, kujiweka sawa. Mdogo hata hana wasiwasi kwamba yuko kifua wazi wala nini. Sikalewa hata elewi lolote. Paka Dongjo akanamshangaa. Huyu mtu hivi hajui kwamba bado hajulikani kama ni mwanaume. Sasa kwa nini bado hata hana wasiwasi kukaa hivi? Lakini it is what it is. Upande wa pili, Aengdu alikuwa akisindikizwa na Yulmo sasa kurejea katika kijiji hicho. Walipofika mahali, Yulmo akasema kwamba mimi siwezi kuendelea huko maana siruhusiwi. Hiki ni kijiji ambacho wanabidi wakae wanawake tu. Kuna mida ambayo mimi naruhusiwa kuingia na kuna mida ambayo mimi siruhusiwi kuingia. Aengdu akasema, ndio maana kakangu ameamua kuwa dada. Hata sasa hivi Yulmo ndo akaamua sasa focus kidogo. Yaani huyu binti anamaanisha nini? Afu dada yake ndio yule Lady Kim yule ambaye ameingia juzi tu katika kijiji. Tuje kuelewa kwamba inawezekana yule bwana ni mwanaume. Alafu si huwa analala na Dongjo. Kwa hizo siku zote ambazo huwa analala pamoja huwa anafanya nini humo ndani? Akaamua naye basi hivyo hivyo aweze kwenda mpaka katika kijiji hicho. Lakini by the time wakati anawaza hivyo, Dongjo naye na Nokdu walikuwa kweli wanafanya mambo yao siku hiyo. Yaani Nokdu alikuwa ameelewa kiasi kwamba haelewi lolote ambalo alifanya, hata kujizuia alikuwa hawezi. Sasa wakati wanaenda kufanya tena kwa mara ya pili, mara mlango ukafunguliwa hivi. Yulmo pamoja na Engdu wakawakuta Nokdu pamoja na Dongjo wameshikana kabisa. Alafu Nokdu yuko kifua wazi. Na naona kabisa kwamba huyu ni mwanaume. Sasa baada ya Yulmo kugundua hiyo siri, akaanza kupanic pale. Ile amepanic tu hivi, wakasikia kama vile wale kina dada wengine ambao ni masoja kama vile wanakuja katika sehemu hiyo. Kwa hiyo ikabidi Dongjo amchukue ambanishe katika ukuta, then Nokdu aweze kuvaa nguo vizuri kama Lady Kim, kisha aende kuwapokea nje pale ambako waligonga hodi. Wakauliza kwamba naye Dongjo yupo? Anambia amelala sasa hivi, labda mtu yuko kumpata asubuhi. Ah, basi hamna shida. Lakini sasa wewe si mtu mzima? Basi mrekebishane kuhusu yale maswala yenyewe kugombaniana mwanaume, mambo yaweze kukaa sawa. Kwa hiyo Nokdu akasema sawa, hamna shida. Kisha akawaaga, wao wakaenda zao kupumzika. Mule ndani sasa Yulmo akawa hataki kuelewa. Kwa hiyo ikabidi Dongjo amweke chini aanze kumwambia bana, hii chukuta ni mistake tu. Wala hamna kitu tofauti na hapo. Yaani ilikuwa ni bahati mbaya tu. Wala usiwe na wasiwasi wala pia usiwe na mawazo tofauti na hicho. Lakini Nokdu akawa anajisemea mwenyewe kwamba bana, ilikuwa sio mistake. Sasa jambo likawa linazidi kumkasirisha sana Yulmo. Kwa hiyo Dongjo akaamua basi ili mambo yasiwe mengi, akapromise kwamba kuanzia leo atalala katika chumba kingine kabisa.
tofauti na pale ambako Nokdu analala. Basi usiku huo Dongjo akawa anashindwa kabisa kulala akiwa anawaza masuala mazima ya busu ambayo Nokdu amempa, lakini pia confession ambayo jamaa alikuwa ameifanya even though alikuwa amelewa. Sasa mtu aliyelala naye alikuwa mtu ambaye anageuka geuka sana, jambo ambalo lilikuwa linamkasirisha Dongjo. Amesahau kabisa kwamba naye mwenyewe anafanyaga haya mambo. Kwa akaamua toke zake kuelekea nje. Akiwa amekaa pale afu kwa amezama katika mawazo yake, Nokdu mara akamkuta, kumbe naye anataka kulala usiku huo. Kwa kesho kukaa pamoja, lakini kila muda ambapo akitaka kuongea masuala ya kizi sijui nini, ilikuwa ni Dongjo anamziba mdomo wake ili asiweze kuongea. Lakini Nokdu akaamua kumuuliza, mbona kama haupo curious kutaka kujua kwamba kwa nini mimi nimeamua kujibadilisha kuwa mwanamke ama yule mwanamume ambaye ulikutana naye kule Hanyang, kwa nini hujauliza zaidi? Dongjo anasema mimi sijauliza kwa sababu hata sina mpango na wewe. Yaani kwa nini niulize kitu ambacho hata sina mpango nacho? Nokdu anasema mbona kama niliona kama kufika kuna spark kati yetu mimi na wewe. Uliona spark eh? Hivyo ushaudate mtu kweli? Itakuwa hujawahi. Ndugu yangu, kama ni kama mimi na spark na wewe, hicho kitu hakipo. Yaani wewe fuata mambo yako tu. Basi tuachane na masuala ya mapenzi kwanza. Huku kwa Minister Heo, mtumishi wake ndo Chilseong akamletea taarifa kwamba bana, wale ma cops ama wale watu wako ambao ni ma assassin tuliotumwa waende kwa Tail Yeonjo pamoja na mwanae katika Iceland, tumekuta kwamba wote wamefariki. Minister akashangaa, wamefariki? Ambia ndio, lakini pia tumeshindwa hata kupata miili yao na nini. Kwa hiyo minister akasema basi hamna shida, lakini kama ni hivyo, hebu naomba uweze kuwatafuta watu wawili na walete hapa kabla mfalme hajawapata. Basi wakati Chilsong anatoka kwa ajili ya kwenda katika shughuli zake sasa za kuwatafuta, akashindwa kugundua kabisa kwamba huyu mtu ambaye anamtafuta amepishana naye hapo hapo. Kumbe jamani kaja mjini kwa ajili ya kutafuta majibu ya maswali kadhaa ambayo amekuwa nayo. Muda huo Master Huang akakutana na Nokdu, ambaye Nokdu akawa anaadmit kabisa kwamba hajampata mpaka sasa hivi kiongozi aliyewatuma watu katika kijiji chake, lakini ni kama vile last time amesikia wakisema masuala ya Iceland sijui, na ana suspect kwamba mfalme atakuwa anahusika pia katika hii njama. Basi baada ya hapo Nokdu amerejea nyumbani, akamkuta Dongjo yuko anajiandaa kwa ajili ya kuondoka, na akamwambia kwamba kuanzia leo mimi nitakuwa nikifanya kazi katika jiko kule katika ile nyumba ya Magibang kule. Lakini muda huo pia Yulmo alikuwa zake na Aindu wameelekea jikoni kula kama kawaida. Japokuwa Aindu alikuwa na majonzi sana kwamba kwa sababu nimemchoma Nokdu utaisha kumua. Anaambia hapana bana, siwezi kumuua Nokdu, wewe usiwe na wasiwasi. Ila tumeke deal. Japokuwa deal hilo alijieni kama ni lipi. Muda huo Nokdu yeye anamkimbizia Dongjo kumwomba kwamba asiende kufanya kazi katika kitchen hiyo. Lakini Dongjo alikuwa ashaelewa moja kwa moja kwamba Yulmo shida yake ni nini. Na kama kaa karibu sana na Nokdu, basi Yulmo anaweza kafanya lolote hata kumuua. Lakini akaamua mdanganye tu, ambaye bana, mimi naenda kufanya kazi kwa sababu nataka nipate hela ya kukulipa yeye. Kumbuka hawa waliwekeana mkataba kwamba eti ikifika muda waweze kulipana kwa wale ambao wamefanyiana. Na kweli bwana Dongjo alipokuwa kule katika jiko, Yulmo akasema hapa sasa ndo nafurahi wewe kuwepo. Zaidi sana mimi sitasema lolote kuhusu siri ya Nokdu. Lakini anaanza complain kwamba hivi, lakini kwani mko mnalala chumba kimoja, lakini unajua jambo hili linaniuma moyoni. Dongjo akawa hana lolote ile la kusema, ila akachukua tu vyombo vyake tayari kwa ajili ya kwenda kuviosha huko katika mto. Sasa wakati anaondoka, Nokdu akawa amemuona, kwa hiyo akaamua muwai aweze kuchukua vile vyombo vyake. Kwa nini? Turudi nyuma kidogo. Aliongea na Master Huang kwamba afanyaje pale ambako mwanamke kama vile hamtaki mtaki, hard to get. Akamshauri kwamba bwana wewe jifanye gangster, unamsaidia lakini pia at the same time kama vile umtaki mtaki fulani hivi. Kwa hiyo ndo anachojaribu kukifanya hapa. Akachukua vyombo vyake, alafu ambaye anaenda kusaidia kuosha hivi. Binti anauliza, unafanya nini? Anaambia mtulie, kwani uelewa unacho nakifanya hapa? Ninakuwa nice yet at the same time ninakuwa mbaya kwako. Kwa hiyo usiniambie lolote. Mkaa pembeni kwanza huko nioshe vyombo. Kwa hiyo basi alipomaliza kuosha huku Dongjo anacheka kwa kile ambacho anakifanya. Binti akachukua vile vyombo afu akawa anaondoka. Nokdu anamwambia basi usichelewe kuja kwa ajili ya chakula cha jioni eh. Lakini binti hataka kujibu. Akaishia kupumua tu. Sema huyu binti amsikilizi mamake huyu. Tabu tubu. Kisha pamaliza hapo akarudi zake kule kijijini, huku bado anaendelea kulalamika tu namna ambavyo Dongjo hawezi kumsikiliza. Alipofika pale akutana na wale askari, wanaambia bana sisi tunaenda zetu Hanyang kwa ajili ya kuleta matatizo huko. Nokdu akamwambia basi na mimi naomba ni tag in. Akamwambia hamna, usijali wewe tulia tu hapa hapa. Sisi ndio kufanya mambo yetu afu tutarejea baada ya hapo. Basi wakati wao wanaondoka, muda huo huo Yeonjo naye aka finally yupo kwa Minister Heo. Alafu akawa amemshikia upanga. Sasa wakati Yeonjo yuko pale, Chilseo yule mfanyakazi wa Minister Heo akutana na mfalme. Mfalme akamlazimisha kwamba ni lazima ampeleke kwa Minister Heo, akafanya kama vile surprise visit fulani hivi. Wakati muda huo huo Yeonjo naye yuko mule ndani, alafu anataka kujua kwamba kwa nini Minister Heo ametuma wale maassassins wake waje kumuua wakati alitunza promise yake. Mzee anambia kwamba ilibidi utunze hiyo promise more better kuliko jinsi ambavyo umefanya. Lakini watu wanaendelea kuongea tu hivyo, wakawa interrupted na sauti ya kama mfalme anaingia ndani. Lakini mfalme amekuja kufungua mlango hivi, Minister Heo yuko peke yake. Mfalme kuangalia angalia hivi akaona kama kuna partition fulani hivi ambayo imekaa kijanja janja. Kuna kuchungulia hivi kukaa hakuna mtu. Kumbe Yeonjo alikuwa ashakimbia muda sana. Huku katika kijiji Dongju alikuwa amechelewa tena kuja nyumbani. Alafu Nokdu aka amenoti kabisa kwamba huyu binti mbona kama amechelewa kuja chakula, tushaidiana kwamba lazima atawahi. Aindu akaambia ukweli bwana we, chakula chako hakina lolote compared to kile ambacho Yulmo anakitengeneza. Yaani hata kama ingekuwa Dongju ningekula kule, hapa ningekuwa hata sisumbuki napo. Yule jamaa nikamkasirisha Nokdu, nikaa vile sasa anataka aende kumfuata binti. Lakini anataka atoke tu hivyo, mlango ikawa vile naiona kama unafunguliwa na ilikuwa ni binti. Kwa ikabidi ajicompose. Alafu binti alivyoingia mle ndani, hata kumwangalia, hakusalimia, hakukaa kwa ajili ya chakula, akachukua tu mtu na kujilaza pale chini. Kwa Nokdu ikabidi aulize, "Wewe binti, umeshakula kwa nivyo ambavyo unajilaza?" Ambaye yeye mimi nishakula. Aindu akawa anamwangalia huku anamwekea kiuso kama vile simuona nilikwambia. Basi the next day ilipofuata, wale watu ambao walimwambia Nokdu kwamba wanaenda kufanya fujo huko mjini walikuwa busy wakijiandaa na birthday celebration ya mkuu mmoja ambaye anataka mmalize. Lakini muda huo Nokdu alikuwa akijaribu kupitia zile trails ama zile nyayo za farasi ambaye majuzi hapa alikuwa amemwona ili aweze kujua zaidi kwamba anaendelea. Lakini aliposhindwa na kurudi kule katika nyumba ya Gibang, akasema kwamba kuna arrival ya captain kutoka kisiwa kinaitwa Gangwa. Sasa alipo recognize ile jina ambalo alikuwa akimtaja, Nokdu akaamua kumfuata na kusikiliza kwamba wana maongezi gani. Sasa jamaa alikuwa amelewa, akaanza kujitapa namna ambavyo eti Young Prince alipeleka katika kisiwa chake na kwa namna hiyo ikafanya apate promotion. Sasa mabinti wakaanza kumuuliza kwamba sasa hiyo sherehe ambayo unaelekea pamoja na huyo mtu kuletwa katika kisiwa chako vina uhusiano gani? Na jamaa kujishikilia, asije akamwaga mchele katika kuku wengi. Sasa baadaye wakati ameenda kutumia mali watu, Nokdu akaamua amfuate. Alipofika mahali hivi kama mna watu wengi, akaamua amchomolee kisu, akamwekea shingoni, akamwambia amueleze kuhusu masuala mazima ya sherehe ambayo anaelekea huko katika Hanyang. Yule captain akagoma kabisa kumuelezea Nokdu kile ambacho kinaendelea. Hata Nokdu alipompress vipi, lakini akagoma. Lakini muda huo Dongju alikuwa anarejea, akamuita Nokdu. Nokdu ikabidi akifiche kile kisu mara moja. Kwa hiyo akamfanya huyo assistant captain aweze kuescape mapema. Kwa hiyo after hapo jamaa akamwanza kumkimbizia tu yule captain aweze kumkamata. Alipofanikiwa kumkona tena akawa interrupted tena. Sema this time ilikuwa ni Lady Cho ndiye ambaye aminterrupt. Sasa yule captain akanamwambia Lady Cho kwamba bwana, huyu mtu wako ametaka kuniletea matatizo mimi. Hebu naomba umeweze kumsambaratisha chap chap. Yule Lady Cho naye akachukua kile kisu kisha akamkata moja kwa moja.